Habari Mtanzania, naitwa Junior Jacob. Hii ni The Wisdom kutoka Matiya TV Uyole, Mbeya, Tanzania. Kubwa zaidi ambalo nimekuandalia siku ya leo mpenzi mtazamaji, ni mambo mengi sana nataka tujadili, nataka tuzungumze, lakini pia nataka nikujuze au nikufahamishe. Kubwa zaidi siku ya leo kuna somo nimekuandalia tamu sana, linaitwa time management, au wengine wanasema hivi, umiliki wa muda. Umiliki wa muda katika nyanja ipi? Nyanja zote, kwa sababu tumekuja kugundua kwamba muda na wakati ni kitu muhimu sana na ni zawadi ya pekee ambayo tumepewa na Mungu. Huenda ulikuwa ufahamu, basi nataka ufahamu hivi sasa. Umeweza kutazama koti yake ya msingi sana kuhusiana na muda. Anasema kitu ninachopendelea zaidi katika maisha ni kitu halisi ambacho hakitumii pesa. Sijui unanielewa vizuri, lakini pia ni chanzo cha thamani, ni chanzo kikubwa sana na wote tunacho, ni muda pekee. Kwa nini alisema hivyo? Ni zawadi ya pekee ambayo tumepewa. Watu wengi tumekuwa tufanyi mambo kwa kufuata wakati. Watu wengi tumekuwa tukifanya mambo ili mradi tu tumeyafanya. Kwanza sikia nikwambie mtazamaji, lazima ufanye kila jambo kwa wakati. Lazima kila jambo uliweke katika ratiba, kwa maana ya kwamba wewe ni mwanafunzi, kubali tu kuitwa mwanafunzi. Wewe ni mfanyakazi, kubali kuitwa mfanyakazi. Umeajiriwa sehemu, unafanya kazi sehemu, kubali tu. Kwa sababu gani? Usipokubali utaenda nje ya wakati. Wenzetu wazungu walisema do the right thing at the right time, fanya kitu sahihi kwa muda sahihi. Kwa nini? Ukisoma sana kama ni mwanafunzi utajikuta unafanya kitu sahihi mahali sahihi kwa wakati sahihi. Lakini pia jambo lingine, wengi tumekuwa tukikatishwa tamaa na mazingira. Tumekuwa tukiangalia kwamba aha, kwa nini natembea hivi? Kwa nini naenda hivi? Ni kwa sababu tu huenda hukupanga mambo yako kwa ratiba. Unakatishwa tamaa kwa sababu mambo yako yanaenda tu ili mradi. Sasa ninachokwambia, lazima upange mambo yako kwa wakati, lazima utengeneze ratiba yako, na ratiba yako isiingiliwe na kitu chochote au mtu yoyote. Kama ulisema baada ya miaka 5 nataka kuajiri watu 1000 kwenye kampuni yangu, hakikisha unakuwa hivyo. Mazingira yasikuchanganye, watu wasikuchanganye, wasikwambie huwezi. Ambaye anaweza kukwambia huwezi ni wewe mwenyewe ndio utajisemea kwamba siwezi. Wenzetu pia walituambia life is black and white, so it's up to you to put it in a color. Maisha yana rangi nyeusi na nyeupe, ni wewe tu juu yako kuyapaka rangi, either nataka nyekundu au ya blue. Sasa utafanya hayo kama utakuwa unaenda kwa ratiba. Hutakatishwa tamaa kwa sababu unajua kila kitu nimekipanga kwa muda wake. Sijui unanielewa vizuri. Haya, mimi namalizia malizia hivyo. Kitu cha mwisho kabisa nataka kukwambia, usiharakie jambo lisilokuhusu. Usiharakie maisha ambayo bado muda wake. Vijana wengi tumekuwa tukifikiria nikimaliza tu chuo, nikimaliza masomo, nikifanya kitu fulani au nikifanya biashara miezi miwili mitatu, nitaendesha gari kubwa, nitajenga nyumba kali sana. Inakuhitaji muda, muda wa kusubiri, muda wa kuvumilia na muda wa kupanga. Unahitaji nyumba kali, lazima upange unaipataje hiyo nyumba kali. Unataka maisha mazuri, hayatakuja kesho tu. Roma haikujengwa kwa siku moja mpendwa, ilijengwa kwa miaka mingi na ikakamilika. Kwa hiyo unahitaji kuseti mipango yako, kuweka mipango yako ikae vizuri. Utajikuta mwenyewe unaenda katika ratiba na kila kitu kinafanikiwa katika procedure. Sijui unanielewa vizuri. Usitamani kuendesha gari wakati bado kabisa ndio umeanza biashara wiki iliyopita. Usitamani kuwa na viwanja 6 wakati ndio kwanza biashara yako ina mwaka mmoja na inakuruhusu kula na kulala tu. Kwa hiyo tengeneza maisha yako yakae vizuri. Asikwambie mtu kitu huwezi, nilikueleza hapo awali. Mtu pekee ambaye anaweza akakwambia huwezi ni wewe mwenyewe. Kwa usijikatishe tamaa, jipe nguvu, unaweza. Jambo la mwisho na la msingi, lakini ili huenda lilikuwa la kwanza, mtumainie Mungu kwa kila kitu. Mungu ndio mpangaji, atakupangia wakati vizuri, atakupa hekima kama ilivyo The Wisdom, kuhakikisha unapanga kila kitu kwa wakati, unapanga kwa busara, unafata mashauri, unaenda sawasawa na vile ambavyo unatakiwa kwenda. Ulikuwa na mimi siku ya leo kwa muda huu mfupi, umemsikiliza Steve Jobs, umeona alichokifanya, lakini pia nimeweza kukujuza kidogo kuhusiana na time management. Tukutane wakati mwingine. Hii ni The Wisdom, ulikuwa na mimi Junior Jacob. Asante sana. Hii ni Matiya TV.
Got me feeling right.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.